Lakini mamlaka nyingine tunayoitumia, damu ya Yesu. Sema amen. Sema damu ya Yesu. Tunatumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika damu ya Yesu tunaitumia hiyo damu kwa sababu ndiyo damu pekee tuliyopewa. Maana ilivyomwagika pale Kalvari haikuwa kama damu ya kitu kingine chochote, bali ilikuwa ni damu yenye uweza na mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11. Tuone jinsi hii mamlaka ya damu ya Yesu ilivyo kuu na uweza mkuu. Ufunuo 12:11. Kama umepata tusomee. Bwana Yesu asifiwe.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tukiwa na damu ya mwana kondoo, mwana kondoo ni Yesu. Haleluya. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni Kristo, yeye aliyechinjwa pale msalabani, yeye aliyeuawa pale Kalvari Golgotha, ndiye damu yake walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watakatifu walishinda kwa hiyo damu. Kwa hiyo yumkini hata sisi hakika twaweza kushinda kwa hiyo damu ya nani? Ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya nani? Damu ya Yesu. Kwa hiyo silaha tunaweza tukafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo mamlaka ya ngapi? Ya pili hiyo. Mamlaka ya kwanza jina la Yesu. Mamlaka ya pili damu ya Yesu. Hizi ndio silaha tutaenda kuzitumia pale baadaye kwa ajili ya kumteketeza, kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kubomoa na kuwavuruga, hata kama wana vikao vikapate kuharibika kwa jina lake Yesu. Haleluya. Hata kama wana mikakati ikapate kuvunjika kwa hiyo damu yake Yesu. Haleluya. Hawataweza. Leo tunakwenda kuwaweka chini, sema amen. Hebu tusome tena Warumi 8:37. Warumi 8:37 ili tuweze kuona jinsi ambavyo mamlaka ya damu ya Yesu inavyofanya kazi. Leo tunakwenda kutumia mamlaka hizi, ni jina la Yesu, maana alikirimiwa jina lipitalo majina yote. 8:37 Rumi.
8:37 Warumi, neno la Mungu nasema, lakini katika mambo haya yote
Amen. Lakini katika mambo haya yote, sikiza kwa makini,
tunashinda na zaidi ya kushinda
tunashinda na zaidi ya kushinda
kwake yeye aliyetupenda.
kwake yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetupenda ni nani mwingine? Aliyetupenda ni nani mwingine? Haleluya. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda, akatufia msalabani, akaacha damu yake imwagike ili sisi tuwe na kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Hii ni njema sana. Hii ni kali kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo tunashinda na zaidi ya kufanyaje? Ya kushinda katika yeye aliyetufanyaje? Aliyetupenda. Si mwingine ni Yesu. Ni nani anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Hayupo. Rafiki atakupenda, atakupenda, atakupenda. Ikifika mahali tu, hebu rafiki yangu naomba unikopeshe shilingi 200,000. Unasikia? Anazima. Urafiki umezima. Bwana Yesu asifiwe. Haya, yuko tayari kukopesha milioni 1, yuko tayari kukopesha milioni 2, lakini ukimwambia hivi, rafiki yangu naomba ukatwe kidole kimoja tu ili mimi niweze kupona. Haleluya. Hawezi kubali. Nani yuko tayari kufa kwa ajili ya rafiki yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu Kristo Bwana wetu Yesu alikufa, alitoa maisha yake, alisema sitaki tena wali, sitaki tena ugali, sitaki tena divai, sitaki tena mkate, ninakwenda kufa kwa ajili ya hawa watu wa kila kabila, wa kila taifa, wa kila Yetu. Ni upendo wa namna gani? Akamwaga damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena aliacha enzi na falme na mamlaka ya kiungu, akashuka chini, akazaliwa na mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akala kama sisi, akaumwa njaa kama sisi, akafunga, akaomba kama sisi tunavyoomba, na vile alivyokuwa anampenda sana Mungu, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Akapigwa kibao, akavishwa taji ya miiba, akabebeshwa msalaba mzito. Ule mti ulikuwa mzito mpaka pale Kalvari Golgotha. Amechoka, ameanguka mara kadhaa, huku akipigwa mijeledi. Akafika pale akapigwa misumari, akachomwa ubavuni, damu na maji vikamwagika. Ijapo kwamba alikuwa na uwezo wa kuagiza jeshi la malaika wakaja wakawateketeza wote waliokuwa pale, lakini aliendelea kunyenyekea hata mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yake. Ni Yesu aliyetupenda, ni Yesu aliyetupenda. Hakuna mwingine anayeweza kuonyesha upendo wa dhati kama huo.